Na jinsi mnavyojua, mwezi wa tatu mwaka huu alipata ajali na mguu wake ukavunjika. Amekuwa katika hali ya matibabu na ikaonekana hajiwezi kwa saa hizi, lakini kwa imani tuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa mchungaji mwenzake ambaye nahubiri senta moja ya Gavudunyi, nikiwa mchungaji wa Gavudunyi Monthly Meeting, na katika makao yetu makuu nikiwa karani wao kwa mission ya Kaimosi, karani wa wachungaji. Kwanza nataka kusema pole kwa muji na mmoja ambaye alinena hapa na akanena kiukweli ya kwamba yeye asherehekei bali anaomboleza pengo ambalo mama ameacha. Unaweza lichukulia rahisi, lakini licha na kuwa na miaka 113, uwepo wake ulikuwa unasuluhisha mambo makubwa katika hili boma. Hata anapoketi tu pale ana umuhimu katika hili boma. Ombi langu ni ya kwamba ametuachia watu zaidi ya 333. Hiyo ni shule ya kwamba anapoacha watu na ameacha kama wameshikana, ameacha kama wameunganika. Nimeona ametoa hata vitukuu kutoka mbali, ametoa vilembe kutoka mbali, wamekuja kuona sherehe ya mama ya mwisho. Wewe ambao unatapatapa hapa, wewe ambao unatupatupa maneno hapa, jiulize, nikiitwa nitavuta hao watu wote warudi hapa? Mwami Yesu zomi. Huyu mama alioleka na miaka 20, kwa sababu katika historia wanasema alioleka mwaka wa 42 na alizaliwa mwaka wa 12, yaani 1912. Msichana wa miaka 20 enzi zile, unajua alipitia mambo yapi, lakini akavumilia na akatupatia watoto 13. Siku hizi wakifika wawili wanasema twende tufunge. Kwa hivyo wale wa kitambo walivumilia, ameacha serikali nzima watu 333. Bwana Yesu asifiwe. Teba mtendo ibo bado chibanga. Asante. Ninaona katika hali ya ugonjwa, huyu mama amepigana na ugonjwa miaka 66. Manake katika historia wanasema alianza kuugua mwaka wa 78. Hivi sasa amekaa na magonjwa miaka 67, 67 years, akipigana tu na magonjwa, lakini hakuacha Kristo. Manake alijua kwamba mtetezi wake atakaposema yes itakuwa ni yes, lakini mwanadamu atamtisha. Wewe ni nani? Unapoumwa tu kidogo, majirani wote unakosana nao, baindoga bainzira kubaganga, mpaka hata kanisani unagoma. Lakini mama alivumilia kwa hali ya magonjwa. Mwami Yesu izominywe. Katika historia inasema kwamba mama katika maisha ya Ukristo amekaa ndani ya kanisa miaka 91, 91 years, akitembea na Yesu. Praise the Lord. Amen. Kwa hivyo nataka nizungumze kwa ufupi kuhusu maisha, kiini cha maisha, lengo la maisha. Umeamka asubuhi, umetembea barabarani, umekuja umefika mahali hapa. Jambo kuu ni ya kwamba Mungu amekupa kibali cha kuishi, na haya maisha ambayo Mungu amekupa inafaa ujiulize, why me? Mbona wengine wameenda? Mbona mimi nimebaki? Mbona mimi ningali naishi? Bwana Yesu asifiwe. Hili ni ombi la mtumishi wa Mungu Musa akiandika hii Zaburi. Musa aliandika katika hali ya uzee, na Musa akaona mambo ambayo alikuwa anaanza kuyafanya hayakuwa na